Wafugaji katika kaunti ya Samburu wamo katika hatari ya kukumbwa na maradhi ya macho yanayochangia upofu, huku wengi wao wakiwa ni wakulima wakilaumiwa kwa kutumia tiba za kiasili. Haya yamebainika katika kambi ya matibabu ya bure ya macho iliyoandaliwa katika hospitali ndogo ya Kisima, Samburu Magharibi. Mwanahabari wetu Boniface Barasa sasa anaarifu.
Ni makumi ya wakazi kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu wamejitokeza katika hospitali ndogo ya Kisima Samburu Magharibi kulikoandaliwa kambi ya matibabu ya bure ya macho. Wengi waliofika hapa ni jamaa wanaokumbwa na matatizo ya macho hususan yanayosababisha upofu kama mtoto wa jicho na trakoma.
Watu wengi wako na shida ya macho pale manyumbani na hawapati matibabu inayofaa. Lakini pia inanipa furaha kwa sababu nikiona watu wengi wamejitokeza, inamaanisha kwamba watu wameembrace ile culture ya kuja kutafuta matibabu hospitalini. Sana sana katika maisha ya wafugaji wengi unapata wanajitibu manyumbani, wanatumia miti shamba na vitu kama hivyo.
Damaris Lepartelek ni mmojawapo wa jamaa aliyefika hapa kusaka matibabu akilazimika kufanyiwa upasuaji wa macho kutokana na hali hiyo, na anaelezea alivyotaabika.
Naitangasita kulo omon
Alikuwa na shida ya macho, alikuja tu leo asubuhi, anasema amesaidika sana. Juu hawa watu wasipokuja hapa itakuwa ngumu sana kwao kwenda hapa mpaka tuseme Nakuru ama Nyahururu.
nepuonu aitaasaki yiok.
Mimi pia nimekuja na mzee baba yangu. Mimi nimetoka hiyo side ya Maralal location, Lkuruto sub location. Mimi nimekuja na mzee pia alikuwa na shida ya macho. Nashukuru Mungu juu hata amesaidika.
Cataract, it is the leading cause of blindness, and it is preventable. So what we do is to prevent them from losing sight completely.
Je, ni nini inayochangia hali hiyo?
Cataract can be due to many factors, one of them being old age, and old age is something that you cannot control. At the end of the day, all of us will age, and once you reach the age of 40, 50 years, we all become candidates of cataract.
Na je, kipi kinapaswa kufanyika katika kudhibiti hali hiyo?
Kila mara wanapopata shida ya macho, ni muhimu waende hospitalini, wajulikane mapema, wapewe matibabu ili isiweze kuprogress kwa zile stages ambazo iko nayo. Ya pili ni kuhimiza upande wa usafi, usafi wa uso, usafi wa mwili, usafi wa environment mahali wanakaa.
Waathiriwa waliofika hapa wamepokea matibabu pamoja na upasuaji wa macho kwa wale waliohitaji upasuaji. Idadi hii ya wakazi waliojitokeza ni ishara tosha maradhi ya macho yanasalia kisunzi kwa wakazi hapa, hivyo pana kibarua cha ziada kuweza kufanikishwa ili kuona kuwa hali hii inadhibitiwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, hospitali ya Kisima, Samburu Magharibi.